Matukio ambayo yapo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab, mwezi ambao una matukufu mengi na una mambo mengi sana, kama alivyosema Nabii sallallahu alaihi wasallam kwamba Ar-Rajabu shahrullah, mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa Shaabani shahri, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu mimi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Ramadhan shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ukweli wa mambo ulivyo ni kwamba mwezi huu wa Rajabu ni mwezi ambao una hadathi kathira, una matukio mengi sana, lakini sisi tutajikita na kuishi kwa kifupi ndani ya tukio moja tu ambalo ni maarufu mno, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amelisajili ndani ya Qur'an, na tukio hilo si lingine, ni tukio la Isra wal Mi'raj. Tukio la Isra wal Mi'raj ni tukio kubwa katika historia ya Uislamu, tukio ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelisajili ndani ya Qur'an akisema, subhanalladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir, kwamba ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye asra bi'abdihi, aliyempeleka na kumsafirisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lailan, usiku wa tarehe 26 kuamkia 27, min almasjid alharam, kumtoa mtume katika msikiti wa Makka, ila almasjid alaqsa, kumpeleka msikiti wa Bait almaqdis. Tukio hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtoa mtume katika msikiti wa Makka na kumpeleka katika msikiti wa Bait al-Maqdis ni tukio ambalo ni adham, ni kubwa mno, ambalo nalo katika historia limetokea ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa hiyo utaona kwamba mwezi wa Rajab una matukio mengi, lakini moja katika matukio ni hili la Isra na Miraj. Isra ni nini Waislamu? Isra ni rihlatin ardiyatin ibtadaat min Makkatin ila Baitil Maqdis. Isra ni tukio ambalo la mtume kutoka katika mji mtukufu wa Maka kwenda mpaka msikiti wa Baitul Maqdis. Hii ni Isra. Na Miraj ni rihlatin samawiyatin ibtadaat min Baitil Maqdis ila ma fawqa sidratil muntaha, ni ile safari ya kutoka pale Baitul Maqdis kwenda wingu wa kwanza mpaka mbingu ya saba. Hii inaitwa ni Miraj. Kwa Miraj ni safari ya kutoka msikiti wa Baitul Maqdis kwenda mpaka mbingu saba, na hatimaye Nabii sallallahu alaihi wasallama kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na kupata ibada nzima ya mfumo wa swala tano ambao leo hii tunaswali. Kwa hiyo utaona kwamba katika mwezi huu wa Rajab kuna matukio mengi, lakini moja ya matukio makubwa ni Isra wal Miraj, ambao tukio hili ndio ambayo tumeanza ndani ya Qur'an, Allah aliposema subhanalladhi asra bi'abdihi, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye kwa utukufu wake usiokuwa na mapungufu, asra bi'abdihi, ameweza kumpeleka nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapi? Amempeleka kumtoa Maka kumpeleka msikiti wa Baitul Maqdis, na hatimaye ila mafuqa sidratil muntaha, mpaka kufika huko katika wingu wa saba. Ndugu zangu Waislamu, lama balagha nabiyu sallallahu alayhi wasallama min al-umri 51 sana, Mtume wetu Muhammad alipofikisha umri wa miaka 51 katika umri wake, usra biruhihi wa jasadihi min Makkah ila Baitil Maqdis, Mwenyezi Mungu alimsafirisha kiroho na kimwili, yaqdhatan, mtume akiwa macho anajitambua ndani ya Kumtoa Maka kumpeleka msikiti wa Baitul Maqdis. Wa ila sidratil muntaha, wakavuka hapo katika msikiti, thumma urija minhu ila sab'a samawati, kisha akapandishwa mpaka mbingu saba. Alipofika mbingu ya saba nabii, thumma ila sidratil muntaha, akazidi kwenda mbele na hatimaye akafika sehemu moja inaitwa Sidratil Muntaha. Pale Sidratil Muntaha ndiyo kwenye mbingu ya saba na ndio kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kote huko amefikishwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipotoka pale Sidratil Muntaha akaenda mpaka sehemu moja inaitwa Mustawa. Alipofika pale Mustawa, samia fihi sarifa al-aqlam, akasikia kalamu ya Mwenyezi Mungu inayoandika kwenye arshi yake ambayo imejaa utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo hichi amekisikia Nabii sallallahu alaihi wasallama alipofika katika wingu wa saba, ambao tukio hili Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala tukio nzima amezileta katika surati Najm akisema wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa. Anasema wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa dhu mirrati fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Allah anaapa katika tukio hili akisema wan najmi idha hawa, Allah anaapa kwa nyota zitakapodondoka itakapokuwa imekaribia tukio kubwa la kiyama, kama alivyoapa akisema wa idhal kawakibu intatharat. Mwenyezi Mungu anaapa kwa nyota zitakapodondoka itakapokuwa imekaribia tukio kubwa la siku ya kiyama. Ndio jinsi ambavyo anaapa ndani ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema wan najmi idha hawa, Mwenyezi Mungu anaapa kwa nyota zitakapotaka kudondoka siku ya tukio kubwa la siku ya kiyama, akiwaambia Makureshi ma dhalla sahibukum wama ghawa, hakupotea huyu Nabii Muhammad kama mnavyofikiria ninyi. Wama yantiqu anil hawa, Muhammad huyu hazungumzi anachokitaka yeye, in huwa illa wahyu yuha. Muhammad huyu anazungumza yale ambayo ni rasmi na special yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allamahu shadidul quwa, Muhammad huyu kapewa ilmu na malaika mwalimu mzuri mwenye uzoefu, sio mwingine ni Jibril alayhi salatu wasalam. Allamahu shadidul quwa, amepewa ilmu na malaika hodari mzoefu wa kutoa ilmu toka Adam mpaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si mwingine ni Jibril alayhi salatu wasalam. Dhu mirrati fastawa wa huwa bil ufuqil ala. Taarifa hizi za kutoa ilmu kwa Muhammad na habari zote hizi zinatoka ufuqil ala. Ufuqil ala ni wapi ndugu zangu Waislamu? Anasema Ibn Abbas, al-ufuqil ala, sehemu hii inayoitwa ufuqil ala matla'i shams, ni sehemu ambayo ndiyo mwanzo wa vyanzo vya jua. Jua hili linaloangaza linatoka sehemu inayoitwa ufuqil ala. Qala al-Khazin, al-Imam Khazin anasema kana Jibril alayhi salatu wasalam, alikuwa Jibril rehma na amani zimfikie, yati ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akija kwa mtume rehma na amani zimfikie, min bani Adam, katika maumbile ya kibinadamu, kama kana yati al-anbiya qablahu, kama alivyokuwa akija Jibril kabla ya Muhammad alikuwa anakuja katika maumbile ya kibinadamu, basi hivyo hivyo Jibril alikuwa kwenye hatua za awali akija kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam kama mwanadamu. Alipokuwa akija katika umbile hili, fasalahu Nabii sallallahu alaihi wasallam an yuriyahu nafsahu ala suratihi allati jubila alaiha. Ikafikia wakati Jibrail akamuonyesha umbile lake Muhammad. Hebu tuitikie basi Muhammad. Jibrail akamuonyesha umbile lake Muhammad marataini, mara mbili. Marata alula fil ardi, mara ya kwanza Muhammad aliliona umbile rasmi la Jibrail hapa hapa duniani, wa marata fi samai, na mara nyingine akaliona rasmi umbile la Jibrail alipofika katika wingu wa saba. Ama lati fil ardi, kwa mara ya kwanza Muhammad alipomuona Jibrail umbile lake halisi lilivyo, fabil ufuqil ala, ni pale kwenye mwanzo wa vyanzo vya jua huko katika malaku samawati wal ardh, katika Sidratil Muntaha. Basi kwa mara ya kwanza Muhammad alianza kumuonea kwanza hapa ardhini. Alimuonaje? Kana Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bihirai, siku moja Muhammad alikuwa katika mlima wa Jabal al-Hira. Alipokuwa Muhammad katika Jabal al-Hira, idh tala alayhi Jibrail, ghafla Muhammad akajiwa na Jibrail alayhi salatu wasalam. Jibrail alipokuja kwa Nabii sallallahu alayhi wasallama, nini kilichotokea? Alikuja ala surati al-adamiyin, katika umbile la kibinadamu, akaja rasmi kwa Nabii sallallahu alayhi wasallama. Nabii sallallahu alayhi wasallama alipomuona Jibrail anakuja min janibil mashriq, akitoka upande wa mashariki, Jibrail akaja moja kwa moja kwa Nabii sallallahu alayhi wasallama. Fakharra mughshi alayhi, kwa kiwewe na kwa kutetemeka na kwa mshtuko, Muhammad akadondoka na kupoteza fahamu. Kwa mara ya kwanza kumuona Jibrail amekuja katika umbile lake la kibinadamu, fakharra alayhi mughshi alayhi, akadondoka na kupoteza fahamu Nabii sallallahu alayhi wasallam. Fanazala Jibrail wa dhammahu ila nafsihi wa ja'ala yamsahu al-ghubaru an wajhihi. Jibrail akafika pale akamwamsha Nabii sallallahu alayhi wasallama. Alipomwamsha, faja'ala yamsahu al-ghubaru an wajhihi, akaanza kumfuta vumbi na udongo ambao uliokuwa umemfunika mtume kutokana na mshituko wa kuonana na Jibrail alayhi salatu wasalam. Hii ni hatua ya kwanza. Nabii sallallahu alaihi wasallama anamuona Jibrail. Wa fi marratin thaniya, mara ya pili ni wakati Jibrail sasa amekwenda mbingu ya saba. Ni wakati Jibrail amekwenda mbingu ya saba akiwa na Nabii sallallahu alaihi wasallama. Katika ile safari yao ya Nabii na Jibrail walianzia mbingu ya kwanza wakaenda mpaka mbingu ya saba. Kabla ya kufika mbingu ya saba, Jibrail akamwambia Muhammad, taqaddam daani qad daaka alim. Kwa nini? Akamwambia nenda Muhammad, mimi niache hapa, mimi siendi huko katika mbingu ya saba, sina uwezo wa kwenda huko. Tawaqafa mar'uba khawfa mura'adan wa lam yastati yahdum mahiban taradduda. Jibrail alisimama katika wingu wa saba, anatikisika, anaogopa, khawfa muraada, hofu ambayo ilijaa katika nafsi yake. Akamwambia Muhammad, taqaddam, nenda nenda katika mbingu ya saba, mimi siendi huko. Daani, mimi niache hapa, kad daaka alim, unaitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya akhi Jibrail, tatrukuni fardan ila aina aqsuda. Jibrail, tumeanza safari wote kutoka msikiti wa Baitul Maqdis tumefika mpaka hapa, tatrukuni fardan ila aina aqsuda, unaniacha peke yangu vipi? Taanza safari peke yangu wakati wewe ndiyo mwenyeji wangu? Jibrail akasema, da anta Ahmada, taqaddam, nenda. Huna bana fadlul hashimi Muhammada na masharfa fi ardiha wa samaha wa bilta tarqa ila nilta manzila wa qaba qausini lam tudrak wa lam turani. Nenda Muhammad. Muhammad akasogea mbele. Aliposogea mbele Muhammad akiwa pale Sidratil Muntaha kwenye wingu wa saba, akasikia anaitwa Muhammad, anaitwa ya Ahmad, ya Ahmad, ewe Ahmad, ewe Ahmad, taqaddam, sogea. Anasema Muhammad, fakhatawtu khatwatan masirata 500 am, hatua moja kwenda hatua nyingine ni sawa na mwendo wa miaka 500 katika ile sehemu niliyokuwepo. Anasema fataqaddamtu ilayhi, nikasogea mbele.
Hatta qarabani ilayya min sayyidi hadrati maulaya wa khadhani rafraf hatta qarabani min hadrati sayyidi wa maulaya. Lifti ikaja ikanichukua, ya'lu bi hatta qarabani min hadrati.